Naam, fungua nami katika kitabu cha Danieli, Danieli sura yake ya 3, tusome mstari wa 15, 16 na 17. Daniel chapter 3 verse 15 to verse 17. Karibu tena zaidi ni katika sehemu ya Himizo, nami hapa VMM kipenda Victor Mandala, tunapomshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Naam, natumai ikiongea hivyo, kama ulikuwa unafungua Biblia yako ama ulikuwa unanakili chini, ushanakili. Daniel chapter 3 verse 15 to 17. Biblia inasema hivi, mstari kuanzia mstari wake wa 15. Naam, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Mstari wake wa 16, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mikono na mkono wako, e mfalme. Naam, napotafakari tu kuhusiana na kifungu hiki, mpendwa msikilizaji, twaona pale Meshach, Shadrach na Abednego pale wakiwa wamefika pahala ambapo basi ni katika, wengi husema katika eneo la kizungumkuti, maana wameambiwa fanya hivi, wamesharipotiwa kwamba hafuati maagizo. Kwa hiyo baada ya kuripotiwa, mfalme anataka confirm, and as a good leader, labda ukiwa pale kama kiongozi mzuri, ni vyema upate kutambua kwamba wakati mwingi unapopata ripoti yoyote, ni vyema pia upate kudhibitisha mwenye maana. Ukimwangalia pale, kile ambacho alifanya ni kwamba alisikia habari kumuhusu huyu ambaye ni kina Meshach, Shadrach na Abednego, lakini akataka akamwambia akataka prove mwenyewe, is it true or not true. Kwa hivyo akamwambia hapana, mna chance ingine, mkisikia hiyo sauti mfanye hivyo, lakini msifanye hivyo then ni kubaya. Kwa hivyo akafanya uchunguzi. Kwa hivyo kama kiongozi ambao unasikiliza, hakikisha kwamba wakati ambapo unataka kutake side yoyote, wakati ambapo unataka kuamua kesi yoyote, ni vema uweze kuangalia the other side, peana opportunity mwenyewe, confirm before you take a step, before you take a position, confirm kwanza. Anyway, sikule nilikuwa nataka kwenda. Mungu asaidie wale wote ambao ni viongozi na kila mmoja wetu. Naam, katika hadithi hii twampata Shadrach, Meshach na Abednego walifika mahali wakaambiwa, now there is no way, hakuna njia mbili hapa ama tatu ama nne. Njia ni hii. It is either mtakaposikia hiyo sauti muinamie miungu ambayo nilitengeneza. Na mwenye anasema ni mfalme. You can imagine President Uhuru Kenyatta anakupatia masharti ya kufuata na anakuambia consequences ni ABCD usipoifuata. Na unajua huyu ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa nchi. Kwa hivyo kila ambacho anasema kuna uwezekano kikawa ndio sheria. Kwa hiyo basi napoangalia pale napata kwamba wakawa wamepewa option ambayo hamna otherwise. Lakini kinachonifurahisha katika mstari huu wa 17, ukisoma vizuri katika mstari wa 17, mpendwa msikilizaji, wanasema hivi: kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako. Yaani wanasema anaweza akatuokoa, lakini kile tunajua ni kwamba atatuokoa na mkono wako. Whichever way, atatuokoa na mkono wako. Walikataa kushindwa, walikataa kukubali kwamba wamefika mwisho, walikataa kucompromise, wakasema tunamshikilia huyu Yesu hadi dakika ya mwisho. Nawe msikilizaji, popote pale ulipo, kataa kukubali kushindwa, kataa. Ni wakati tukatae. Unafika mahali eti unafanya exam na hujapita vizuri, unaona hii, unajua ni second term imeisha hii, unajua hii, ai, unasema hapana. Hata kama umepata alama hizo, kusema hapana, next time sitapata hivi, hapana, nakataa. Mimi sijashindwa na chemistry, mimi sijashindwa na mathematics, hisabati, mimi hapana, literature initial, hapana, kataa, refuse. Kuna character moja ya wanaume ambayo niruhusu tu kwa heshima zote kwa kina ndugu wenzangu, ni kwamba mara nyingi anapoendea dada, wengi wao ukiuliza wala ameoa, utapata kwamba alipoendea labda mke wake, Mara ya kwanza mke wake labda hakumpa dalili ya kwamba amekubali na alikataa. Na alipokataa, mwisho naye pia hakukubali kukataliwa, akarudi tena, akajicompose vizuri, akarudi tena, na mwishowe wameishia kwenye ndoa. Kwa hiyo basi nawe pia mpendwa msikilizaji, na hii asubuhi ya leo it's another day ambapo basi tunahitaji kukataa kushindwa. Kukataa. Kuna kule kushindwa ambako unaangalia unaona kuna vile Mungu anaweza akakuelekeza, kuna kitu fulani ulikuwa unataka kitendeke na hakijaweza kufaulu kwa sababu labda wakati wa Mungu hujafika, kwa sababu kuna sababu nyingi tu. Lakini kuna wakati mwingine ni kitu ambacho tunahitaji kukataa kwa sababu labda ni vita ya kishetani tu. Umefika mahali wewe ni mgonjwa. Mtu mmoja alisema hivi kwamba ili mtu aage dunia mara nyingi huwa ni mwenyewe amefika mahali anaona sita manage, then anakata tamaa. Lakini asipokata tamaa ashikilie. Nakumbuka kuna watu wawili waligonjeka, mmoja alikuwa hali mahututi na mwingine akawa ni ugonjwa tu kiasi kawaida, anatembea lakini bado ni mgonjwa hivyo hivyo. Kwa hivyo katika hali hiyo wakafika mahali yule ambaye alikuwa ni mgonjwa kidogo akaona, nimekaa katika hali hii ya ugonjwa kwa muda mrefu, si niage tu nipumzike, niachane na hii maneno. Na mwishowe aliaga dunia. Baada ya muda usio mrefu aliaga dunia. Lakini huyu alikuwa hali mbaya. Anasema kimoyomoyo alikuwa anasema, mimi sasa nikiaga dunia nitaachia nani watoto wangu? Kwa hivyo mimi sikufi, sifi sahi. Alikuwa hali mbaya, lakini anasema alikuwa hawezi ongea sauti isikike, lakini alikuwa anajiambia moyoni wangu sasa, moyoni mwake kwamba nikitoka hivi watoto wangu watabaki na nani? Yeye ndiye alikuwa ni kama sole breadwinner wa familia, yeye ndio baba, yeye ndio mama. Alafu ndio huyo ni akasema sifi. Na by the way, haikuchukua muda mrefu sana alipona. Na ndiposa nikaona maandiko yakitimia kwamba as a man thinketh so is he. Kwa hiyo basi popote pale ulipo mpendwa, fika mahali kataa. Umefika mahali labda umeapply kazi, hujaweza kuitwa hata interview. Unasema hapana, mimi nakataa, sikubali kwamba sijaitwa anywhere, na apply nyingine na hii nitaitwa. Kataa kushindwa. Kataa. Ikatae kwa matendo, ikatae kwa maneno, ikatae hata kwa matamshi na kwa mienendo. Kataa. Naona hawa walisema mfalme ijulikane kwako kwamba hatutaabudu. Hakuna. Tunajua Mungu anatuokoa na hata asipotuokoa kwani iko nini? Lakini kile tunajua anatuokoa na wewe mfalme. Kwa hivyo wakawa wako na courage nyingine ya ajabu. Kwa hivyo nawe pia labda ulifika mahali ndoa yako iko na issue, umekubali tu acha tuachane na mume wangu ama na mke wangu. Kataa kumfurahisha shetani eti alitaka mwachane talaka, na wewe ndio unafanya hiyo talaka. Kataa. Wakati mwingine umefika mahali ambapo basi ulienda interview ya umeapply kazi pale labda kwa ofisi ya serikali, labda popote pale umeapply tu job, ukaitwa interview, unashukuru Mungu kwamba at least niliitwa interview, lakini umeambiwa kwamba Wakati mwingine ukihisi kwamba that is your time, hai ni wakati mwambie useme no, nakataa. Nakataa kwamba sitakuwa disappointed 10 times na apply kazi na sipati. No, nakataa. Hii kazi ni yangu. You never know. God has so many ways of sorting us out. Kwa hiyo basi naomba asubuhi ya leo usikubaliane tuna kushindwa. Oh, mimi mpaka unasema unajua mimi sikusoma, kwetu hakuna mtu ambaye ashainunua gari, kwetu unajua sikufa. Wachana mambo ya kwenu wakati mwingine. Kataa hayo, hiyo mipango yote ya shetani, maana hatuko hapa kutimiza tuna kumfurahisha shetani, hapana. Tunakemea mbinu zake zote na mambo yake yote, mipango yake yote haitafaulu kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji popote pale ulipo, na katika yote wacha tuzidi kuweka tumaini letu kwake, tukijua kwamba atatutenda wema. Ni Mungu mwaminifu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kataa kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.